Tayari eh? Bwana maji leo hali ni mbaya sana mavuvi leo. Naona samaki hapatikani.
Ase karibia wiki ya pili sasa, kila tukienda tukirudi ni patupu, kila tukienda tukirudi ni patupu, sijui tunafanyaje.
Naona kabisa bambo limekuwa ni gumu, baridi imekuwa nyingi sana kwenye maji. Tutafanyaje sasa kupata samaki?
Japokuwa bangua ni gumu ni lakini sio bangua peke yake, nahisi kutakuwa kuna shida nyingine, japokuwa sisi hatujui.
Jamani Mbaga, samaki wako wapi? Mimi nataka samaki.
Mama, samaki hali ya hewa ni ngumu sana.
We Mdigo vipi, nipe samaki, mimi nataka samaki bwana, watoto wangu jamani, wanangu leo wangapi?
Samaki hakuna wiki ya pili, samaki
Jamani, jamani, jamani,
Mama, hali ya hewa ni mbaya.
hakuna wiki ya pili sasa.
mikopo inatakiwa marejesho.
Huko baharini kwenyewe, huko baharini kwenyewe kugumu kweli kweli yani.
Muha naye ananidai. Ah, jamani, mimi mnachonifanyia hata mshauza nini huko kwenye vyombo vingine
Mama,
Twauzia wapi kwani kuna soko huko?
huko? Hapana bwana, hapana, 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 hapana.
hatujapata samaki mama kwa siku ya leo. Bahari imekuwa ni ngumu, tepo limekuja juu.
Nyinyi mmeuza kwenye vyombo nje huko.
Twauzia wapi kwani kuna ardhi huko baharini?
Jamani, jamani, mwenzenu Muha ananidai, marejesho ananidai.
Mama, soko ni hili hili mama, samaki hakupatikana mama leo.
Ah, mimi bwana, mimi mambo yangu
Tuendelee kumuomba Mungu, tuendelee kumuomba Mungu, tutapata tu lakini
Samaki hakuna.
mnachonifanyia bwana, mnitendee haki,
kesho siku nyingine tena.
mnachonitendea mnitendee haki.
Nyie si ndo mikoko? Eh, twendeni tukakateni kuni. Tukakateni kuni ili tukapike, twendeni tukakate, twendeni.
Mimi sitaki kuni za kupikia, tunataka kuni za kuuzia wakaanga samaki.
Eh, twendeni tukakate mikoko, si ipo kule kokoni.
Subiri kwanza nikwambie shoga yangu.
Eh, eh.
Wewe unajua kabisa kwamba ukataji wa mikoko una madhara.
Kwa nini? Sasa sisi tutapikia nini wakati mikoko imejaa kule kibao? Ndio kwanza watu inawakwama misiki inawakwama. Eh. Eh, japokuwa zina vumbi lakini zile zinachangamka jikoni kuliko ile miti ya wanyanya hawa.
Sasa je, ndo nzuri. Huyu ajue tena naye.
Tuondokeni bwana, hebu twendeni. Twendeni.
Jamani, mbona naona mnanung'unika hapa vipi?
Hali samaki imekuwa ngumu sana bana, hali ya samaki. Wiki ya pili za kila tukienda, yani tunarudi patupu.
Bahari imekuwa na upepo mkali sana.
Mimi nataka samaki hapa kuniuzia hawataki, samaki wameuza nje huko eh?
Hapa unaona huyu mama mwenyewe, huyu mama amekuja, alikuwa anasubiria juu, sasa mwisho wa siku ameshuka huku bondeni mwenyewe.
Mimi marejesho nataka kwa samaki yao, yaani hata sielewi, hata utowezi basi kidogo, utowezi hamna.
Ndo marejesho mengi jamani.
Jamani, nyinyi wanadamu mnashindwa mimi kunitumia vizuri, mmeshindwa kuelewa kwamba mimi bahari, vipo vitu vinavyoniathiri nyinyi mkivifanya. Mabadiliko ya tabia nchi
Vitu gani hivyo sisi tukifanya unaathirika?
ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo kuwa yanasababishwa na
Sasa mabadiliko ya tabia nchi wewe yanakuhusu nini?
Yanahusiana na nini?
Na nini?
lazima yananihusu, yananihusu kwa sababu mmetoka kuwaona wanaokata mikoko
Kivipi? Ehe. Hawa wanakata kuni?
na kwenye mikoko.
Itakuathiri vipi?
Mimi kama bahari kuna hazina yangu ya kipato cha samaki ambacho
Ehe.
Mbona kama mnashangaa kusikiliza?
huwa naenda kuzaa na kuweka uhai wa samaki wengine.
Yaani mturudie hapo kwenye mikoko kama mtuchanganye kidogo, maana si ndo shughuli zetu za kiuchumi.
Mimi kama bahari
Eh.
Ehe.
ninazo sehemu zangu za kuhifadhia kama mayai ya samaki
Mhm. Yaani samaki aishi baharini
kwenye sehemu za mikoko.
Baharini kwenye mikoko wapi na wapi?
aje kutotoa mikoko.
Ni kweli hili linawezekana, kwa sababu mimi ndo bahari, natamani kuwaelimisha ili na nyinyi muelewe.
Eh?
Kwenye mikoko kuna mito midogo midogo inayohifadhi samaki wadogo wadogo na samaki wakubwa wakubwa wanapokuwa wanatoka na maji makubwa kuja kwenye bahari kubwa.
Ala.
Kwa hiyo mnapoanza kukata mikoko, mnafanya uhifadhiji wa maji unakuwa haupo, kunakuwa na jangwa.
Kweli? Ah.
Wale samaki wangu wanaokuja kwenye koko kuja kuzaa hawaji tena, mito inakufa, mimi nashindwa kuzalisha samaki kwa wingi.
Ah. Kweli kabisa.
Sasa kwa nini tusiwashitaki hao wanaokata mikoko?
Ah, ah,
Maliasili iko wapi?
Mimi kama bahari ningependa kwanza msiwashtaki, kwanza wapeni elimu ili waweze kujua kwamba haya yana madhara, na madhara sio kwao tu, kwa sababu
Ndio. Ndio.
Tuambie sisi tunaruhusiwa kukata mikoko.
hata wao wakata mikuni hizi koko zinaisha.
Sasa Bwana Mbaga, kwa elimu aliyotupa Bwana Bahari, mimi ninachofikiria tukitoka hapa mguu mosi mguu pili mpaka ofisi ya serikali ya mtendaji ili watupatie elimu kwa ajili ya rasilimali yetu.
Sawa sawa.
Sawa sawa kabisa, kwa sababu bahari ametuambia ukweli kwamba mikoko yeye anakosa mahali pa samaki pa kuzalisha mayai, alafu kule kuna miamba iliko ndani ya maji inakosa kujijenga pia na kutia uoto wa asili samaki kupatikana.
Pakuzalisha samaki.
Kumbe uharibifu tunao sisi wenyewe. Kwa hiyo tukachukua elimu
Ni sisi wenyewe.
Sasa
serikali za mitaa.
Shibe, tuondoke tuende kwa mtendaji.
naondoka.
Mtendaji, twendeni kwa mtendaji.
Mtendaji, mtendaji. Odi mtendaji. Odi mtendaji.
Odi, odi mtendaji.
Karibuni sana wananchi.
Mtendaji, mimi naitwa Bwana Maji, ni mvuvi wa bahari ya Hindi na mwenzangu bwana anaitwa Bwana Mbaga. Hebu msikilize kidogo, tumekuja kukushtakia.
Karibu sana Bwana Mbaga.
Bwana, sisi tumekuja kushtaki hapa bwana, tumewakuta wakina mama wanakata mikoko, kumbe wao ndio waharibifu wa mazalia ya samaki. Kwa hiyo tumewaleta hapa waadhibiwe na kwamba tupate elimu ya juu ili tuelewe kwamba uharibifu huu ni
Watuelimishe, tuelimishe, tuelimishe.
Mtendaji, sisi kila mtu ana haki, kila mtu ana haki. Kabla ya adhabu kwanza ni elimu.
Tuelimishe. Tuelimishe, sisi tulikuwa tujui.
Ya, na huo utaratibu upo. Mimi naamini kabisa mmewapatia elimu ya awali, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Na mlipopatia elimu mwitikio wao, sio mmekubaliana na elimu mliowapatia au wamekaidi?
Ndio maana tumekuja kwako mtendaji.
Na kama mmewapatia elimu ya awali, mnapokuja kwangu, endapo kama kuna kuto kupuuzia ile elimu iliyotolewa na watu ambao
Ndio. Ndio.
Kweli.
wanakuwepo kwenye ukanda huo.
Sawa mtendaji.
Kwa hiyo kuja hapa pale tuna kwenye bahari kuna vikundi vya kijamii, kwa mfano BMW.
Ndio.
Jukumu lao ni kutoa elimu na natambua kwamba mnashirikiana sana na wavuvi.
BMU.
Sasa hao watu wapo lakini hawafanyi jukumu lao.
Sasa kwenye hiyo jukumu inawezekana tutafanya ufuatiliaji kujihakikisha.
Sasa kwa sababu wewe umeletwa hapa na serikali kwa ajili ya kutusimamia.
Ndio.
Sasa hili ni jukumu lako kwa sababu wao wameshindwa.
Wameshindwa.
Sasa beba hiyo dhamana, utuletee elimu ili tuweze kuelimika.
Basi sisi tumelipokea, tutalifanyia kazi. Kesho tutafika na kuwapa elimu pamoja na kuwahoji wananchi kwa ujumla.
Itabidi muite kikao cha wananchi wote.
Mtendaji, pamoja na BMW kuna kikundi Mbweni cha wanawake na mazingira.
Ndio.
Shughuli zao ndio hizo, upandaji wa mikoko.
Ndio.
Sasa kawatafute, ninachokuomba mtendaji, kawatafute hao kina mama.
Sawa sawa.
Ukiwapata utaongea nao, warudie kazi yao kwa kifanya.
Hamna shida, tumelipokea hilo, tutalifanyia kazi na tutahakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa bora kwa
Mtendaji amalize atoe neno la mwisho hapa.
Sawa.
kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Kijacho.
Baadaye.
Elimu oye!